Zungumzia vipi?
Mimi sitoongea sana maneno yangu, lakini nitaongea maneno ya Saidi Maulid SMG, winga wa zamani wa klabu ya Yanga.
Ongea maneno ya nani sasa kama sio yako?
Kuna siku nilikuwa napiga naye story aka tena juzi tu hapo kwenye swala la Mzize, nikamuuliza kwa maoni yako vipi kuhusiana na Mzize? Unajua Mzize amegawa watu. Kuna watu ambao wanaona alistahili kutoka kwenda kupambana, lakini kuna watu ambao wao wanaona fresh tu kubaki kwake. Kwa upande wake, unajua yeye ndo ambaye alimpokea Mzize kwenye Yanga B. Kwa hiyo anamjua vizuri tangu akiwa kijana hajajipata na mpaka anakwenda kwenye timu ya wakubwa na nini, sasa hivi amejipata hivyo mchezaji mkubwa. Sasa anasema kwanza Saidi Maulidi, unajua yeye amecheza Yanga misimu 7, alafu baadaye akaenda Angola kwenye ile ligi kuu ya Angola na ile kwenye klabu ya Bravo do Maquis nako amecheza misimu 7. Anasema changamoto ya wachezaji wetu sisi wa Tanzania tumekuwa watu wengi wa kulaumu, lakini wachezaji wetu hawajajengwa kupambana nje. Yaani wachezaji wenye mentality kama ya Mbwana Samatta, mentality kama ya Simon Msuva ni wachache sana.
Ya Msuva au hata ya huyu alirudi Azam Himidi.
Umeona? Hata kina Himidi. Kwa hiyo anasema kuanzia wenzetu ukienda Nigeria, ukienda Senegal, kuanzia kwenye academy zile wanazotoka, wanawatengenezea mazingira ya wao kupambana huko wanakokwenda. Kwetu sisi wachezaji wengi hawatoki kwenye hizo academy au kwenye vituo. Wengi anatoka kwenye mazingira tu ya kawaida. Kwa hiyo inavyokuja swala la kwenda nje kupambana inakuwa ni imekuja ghafla. Kwa kama hujajiandaa unaweza ukaenda kule ukafanyeje?
Kafanya vibaya.
Ukafeli. Kwa hiyo kutokana na aina ya makuzi ya wachezaji wetu hatujajengwa, hawajajengwa kwenda kupambana nje. Kwa hiyo sometimes tunaweza kuwa tunalaumu tu, lakini ukija kuangalia kiuhalisia, hata mtu akienda nje anashindwa ile kupambana.